Karibuni tena wasikilizaji wangu, wafuatiliaji wa page hii ya Creative Swahili TalesMedia. Karibuni katika Saadani. Hii ni Saadani sehemu ya nne. Leo siku nyingine nzuri ya Jumanne, kama tulivyoahidi kwamba leo itaruka Saadani sehemu ya nne, basi tunafanya hivyo kama tulivyosema. Sehemu ya tatu kwa wale ambao tulikuwa pamoja tangu sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na ya tatu, basi katika sehemu zile tuliweza kuona na tuliweza kuishia mahali ambapo Shaka ameelekezwa na mjomba wake kuweza kuketi kwa utulivu wa hali ya juu na kufikiria kuhusu Nemwi tu. Lengo lilikuwa ni nini? Basi kama tulivyosema kwamba majibu yatapatikana katika sehemu hii ya nne na katika sehemu zitakazoendelea huko mbele. Basi tuambatane pamoja. Sehemu hii ya nne ndio inayoenda kwa jina la Nafsi Ndani ya Nafsi. Tutaweza kupata hapa sababu ni kwa nini Saadani au simulizi ya Saadani iliitwa Nafsi Ndani ya Nafsi. Basi tuambatane pamoja kwa ajili ya simulizi hii ya kusisimua. Kwa wale ambao hawajasubscribe, tafadhali subscribe, like na uweze kucomment ili tuweze kujua mambo gani ambayo wewe unapenda zaidi. Je, unataka vitu gani viweze kuboreshwa? Basi ni kuwasiliana, tutaweza kufahamu kitu gani tuweze kufanya kwa matakwa ya fans wetu. Haya basi tuweze kuambatana pamoja katika sehemu hii ya nne, Saadani. Sehemu ya nne inaenda kwa jina la Nafsi Ndani ya Nafsi. Karibu. Upande wa pili wa mto Gata alisimama mtu kama aliyekuwa akisubiri kitu. Alikuwa anatabasamu. Ulisogea mwili ukiwa umeelea juu ya mto. Haukuwa kwenye gunia kama mzigo, bali ulikuwa juu ya kitu mfano wa boti, lakini kimetengenezwa kwa majani mapana kama yale ya mgomba. Mwili haukuwa mbichi. Yule mtu akanyoosha mkono kuelekea usawa wa mto na ule mfano wa boti wenye mwili juu ukaongeza kasi kidogo. Yule mtu akautazama ule mwili, akatabasamu, akasema, "Wakati umefika, saa ndiyo hii." Mara hiyo akatoka paka kutokea kwenye pango lenye mwanga mkali ndani kutokea ndani. Manyoya ya yule paka yalikuwa ya rangi nyeupe na mistari ya zambarau. Alipofika yule paka pembeni ya yule mtu, ule mfano wa boti nao ulikuwa umewasili. Waliendelea kusimama tu huku wakiuangalia ule mwili. Shingoni pa ule mwili ukaibuka mkufu wenye kidani cha mfano wa kichwa cha paka. Unang'aa sana na kile kidani kiliwaka moja kwa moja kwa sekunde kama 20 na kisha kikazima kuashiria kuwa sehemu ile ni salama. Nemwi akaamka. Mara yule paka naye akabadilika hapo hapo na kuwa binti mrembo wa kama miaka 22. Alikuwa amevaa gauni jeupe lenye mistari ya zambarau na kichwani alikuwa na taji la suria wa Merwa. Nemwi alijinyoosha akaingia ndani ya pango pamoja na wale wawili. Walipofika ndani, wakaelekea kwenye hifadhi ya siri ya madini. Eneo lina paka wengi, wametulia kimya sana kama wapo ibadani. Nemwi alikuwa anashangaa kila kitu, ni kama alikuwa anaota. Akaja mtu na maji kwenye bilauri, akampatia Nemwi. Alipokunywa maji akahisi kuchangamka na akapata nguvu ya kuuliza swali. "Nimefikaje hapa?" "Usiwe na wasiwasi, huku ndo kwenu, alikotokea baba yako. Mimi ni mlinzi mkuu wa hili eneo. Hapa ni Gata, makao makuu ya himaya ya paka." "Kama huku ni kwa paka, iweje pawe ni kwetu?" Aliuliza Nemwi kwa kushangaa. "Tunayo mengi ya kukueleza. Nafahamu marehemu baba yako hakupata nafasi ya kukujulisha vizuri haya mambo." "Samahani, lakini sikufahamu." "Hamnifahamu, ila ninawaheshimu kweli. Pamoja na hilo, siwezi kuaminishwa habari za kuwa mimi paka. Yanatoka wapi hayo maswala?" "Nemwi, tunakufahamu kuliko unavyodhani," alizungumza yule mwanamke akigeuka kumwangalia Nemwi machoni. Umelijuaje jina langu?" Nemwi aliuliza alipozingatia kumwangalia machoni yule mwanamke. Akagundua kuwa yale macho ameyaona pahali ni macho ya Almasi. Ghafla akakumbuka kitu kuhusu Almasi. Kaunganisha matukio, akashtuka sana. Wewe Wewe ni Saadani? Mama yake Almasi? Mbona wanasema ulikufa? Upo vizuri binti, hujakosea. Mimi ni Saadani, suria wa Mfalme Mtemi aliyeuawa miaka 4 baada ya kumzaa mwanangu. Ni kweli kule nilikufa, lakini huku niko hai. Sasa mimi ni paka kivipi? Sielewi hata kidogo. Mambo ni mengi, nafasi ni ndogo, sielewi. Nemwi, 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 usihamaki. Tutakwenda hatua kwa hatua. Mimi na baba yako tulikuwa marafiki wa utoto, niseme na ujana. Wakati laana ilipotokea na wanawake walipoanza kufariki kwa mfululizo, watu wa asili yetu tulifukuzwa na wakaja hapa haya maeneo. Mtemi alipochukua madaraka baada ya baba yake kufariki, kitu cha kwanza kabisa aliagiza milango ya ufalme kufunguliwa kwa watu wa asili ya paka. Wengine walirudi, wengine tulibaki. Kwa kuwa baba yako alitamani sana kuwa mlinzi, alirudi kule. Akaonana na mama yako wakawa pamoja. Ukazaliwa wewe kwanza na kisha akazaliwa kaka yako. Kwa sababu ya laana na mama yako ni mwanadamu, akafariki baada tu ya kujifungua. Huo mkufu wa shingoni mwako, wewe ni mtu wa nne kuuvaa. Aliuvaa babu yako, babu wa baba yako, akampa babu yako alipokuwa kijana. Akauvaa naye akampa baba yako alipokuwa kijana. Baba yako akauvaa, alafu akakuvika wewe ukiwa bado mdogo. Mbona mimi sio wa kiume? Kwa nini nilivikwa mimi na sio ndugu yangu? Aliuliza Nemwi. Saadani alimweleza kuwa ule mkufu haukuwa mkufu tu, ulikuwa mkufu wa maisha ya paka. Hao waliouvaa kabla ya Nemwi walikwenda nao sana katika vita, na hata wakijeruhiwa vibaya walikuwa wanainuka tena na kuendelea na kurejea majumbani mwao kana kwamba hawakuwahi kuwa vitani. Vijana wao walipofikisha umri wa kwenda vitani walipewa kwa ajili ya manufaa hayo hayo. Sasa wakati Saadani anapata mshike mshike kwenye kasri, babake Nemwi alijua. Alipotaka kumpatia Saadani ule mkufu, Saadani akamshukuru sana, lakini akakataa. Aliamini sana ulinzi aliopewa na Mtemi. Pia alihofia kuwa Mtemi angeuona ule mkufu angeshtuka na ingeleta dosari kwenye mahusiano yao. Hivyo babake Nemwi kwa hekima yake alimvika ule mkufu Nemwi akiwa mdogo bila kumweleza Nemwi maana ya ule mkufu. Gato akaeleza kuwa ule mkufu ulikuwa na tabia ya kuwaka na kuzima kukiwa na hatari, na utawaka kwa muda mrefu kisha kuzima mara moja pakiwa na usalama. Walipokuua kule, mkufu ulizama ndani ya mwili ili kazi za mwili ziendelee, japo huku nje unaonekana kuwa umekufa. Walimweleza kuwa ule mkufu unafahamu asili yake, ndio maana ukamwongoza moja kwa moja Gata. Nemwi alikuwa anashangazwa na kila analoambiwa. Ehe, mimi ni wa asili ya paka, nipo hapa, nafanyaje sasa? Gato akamjibu, tumeisubiri siku hii kwa miaka mingi. Kwa kuwa subira tulielezwa kuwa inavuta heri, sasa heri imekuja. Saadani akasema, ni miaka 20 nilipouawa kwa njama za Batuli. Wakati sasa umefika kumweka kwenye nafasi yake. Wale paka walioonekana wametulia wakapiga kelele sana kwa kama sekunde 10 kisha wakatulia tena. Gato akamwambia Nemwi, utarejea kwenye kasri la Merwa. Abe, ili wakaniue tena? Alihamaki Nemwi. Haha, hapana Nemwi, paka hafi kijinga. Isitoshe, hautakuwa peke yako. Unasema? Gato akakohoa ili kuliweka koo lake sawasawa. Nisikilizeni vizuri nyie wawili. Kama nilivyosema, Nemwi utarejea kwenye kasri ila hautakuwa mwenyewe, utakwenda na Saadani.
Yeye atakuwa ni nafsi ndani ya nafsi yako. Kuna wakati itakuwa ni wewe na kuna wakati itakuwa ni yeye, kutegemeana mpo kwenye mazingira yepi. Lengo ni kulipiza kisasi kwa kizazi chote kilichoanzisha hizi tabu. Mzingatie, haihitaji kukurupuka. Mtakapofika, Batuli asiwe shughuli yenu. Nyoka ni wafukunyuku kwa asili, ila ni wakurupukaji. Zingatieni kutafiti vizuri chanzo cha nguvu. Kikimalizwa yanayobaki yanakuwa mepesi. Saadani atalipiza kisasi. Wewe ndiye nyota ya kurejesha mambo yalivyokuwa kabla ya ile laana. Nemwi alikuwa akifuatilia kwa umakini. Akauliza, kivipi? Tutaona itakavyokuwa huko. Kuna mambo yanapendeza zaidi yakitokea katika uasili wake, alisema Gato. Kwani ilitokeaje hiyo laana? Aliuliza tena Nemwi. Nyumbani kwa jenerali mstaafu Jivu walikuwa bado wametulia wakiwa wamekunja miguu na macho wamefumba. Jenerali akavuta pumzi ndefu na kisha kuzungumza baada ya kimya kirefu. Haya yatosha. Mkewe pamoja na Shaka wakafungua macho yao, wakasimama kujinyoosha. Shaka, hongera kwa utulivu na pole kwa maumivu. Mjomba, nilichoweza kukiona kilistahili kuvumilia yale maumivu. Umeona nini Shaka? Aliuliza mjomba. Shaka alikuwa ameinama, akainua kichwa na kujibu, Nemwi anarudi. Nemwi anarudi Merwa, na harudi peke yake, atarudi na nafsi ndani yake. Hii haitonipo shida kweli? Shangazi akamjibu, la Shaka, hatokupa shida, maana wewe sio sehemu ya malengo yake. Upo sahihi kipenzi, alijibu mjomba. Lakini nini hasa kilikuwa kiini cha ile laana? Aliuliza Shaka. Mfuatiliaji wangu na msikilizaji katika hii channel ya Creative Swahili TalesMedia ambayo umekuwa ukifuatilia hii simulizi ya Saadani sehemu ya 4, nafsi ndani ya nafsi. Tumefika mwisho wa sehemu ya 4 na naona sasa ile sehemu ya moto moto imefika. Tunaelewa sasa ni nafsi gani inakaa ndani ya nafsi gani. Nemwi atarudi Merwa kama alivyoelekezwa na Gato, lakini anaenda kurudi akiwa hayuko peke yake. Anaonekana mmoja lakini wako wawili. Mambo gani yatajitokeza? Lakini kingine ambacho utakuwa unajiuliza ni nini hasa ambacho kilifanyika mpaka ile laana ikaweza kutokea. Basi hayo yote tutayaona katika sehemu ambazo zinafuatia. Utaambatana nami wakati utakapokuwa umefika wiki ijayo. Karibu sana tena na tena. Kwa wale ambao hujasubscribe, tafadhali subscribe, like na uweze kucomment. Mpaka hapo baadaye, mpaka hapo siku nyingine katika sehemu inayofuata, sehemu ya 5. Bye.